Umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, tulimiliki mpira. Kumbusha wakati kocha akiwa kazi alipigwa Mkwakwani goli 2-1 na huyo huyo Mgunda.
Kweli striker
Leo unasemaje wewe ufungwi na Mgunda?
alikuwa Ipe.
Ndio point yetu, sio steka Ipe. Ulisema hawezi kufungwa na Mgunda.
Striker alikuwa Ipe ambaye ni maveterani ya walemavu.
Alikuwa nani? Alikuwa nani?
Beki alikuwa ninja.
Kingine, hawa jomba walipotolewa kule Champions League wakasema hasira zao atamaliza kwetu sisi kwamba wanakuja kutufunga leo tarehe 23.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Cha kushangaza wamechomoa goli alafu wanadondoka, wamekaa nyuma, wanaomba sare. Sasa utatufunga kwa kukaa nyuma?
Wewe ni mtu wa mpira. Naomba nikuulize maswali ya kimpira.
Kwa hiyo alikuja kuzuia.
Wewe ni mtu wa mpira.
Mimi ni mtu wa mpira.
Wewe ni mtu wa mpira.
Ya, mimi ni mtu wa mpira.
Simba amecheza kipindi cha kwanza hajacheza.
Kacheza.
Kipindi cha pili kacheza nani?
Ah, wewe umecheza kidogo Simba, umecheza ndio.
Wewe mtu wa mpira babu, mimi mtu wa football.
Wewe umecheza kama dakika 20 tu.
Wewe umecheza dakika, sikiliza.
Nisikilize. Baada ya kufanya sabu mwalimu kumtoa Sakho kumuingiza Habibu Haji Kyombo, bado tukaendelea kumiliki mpira. Wewe ulicheza kama dakika 20 tu.
Sawa.
Ina maana dakika, nisikilize,
Mimi nimekubali.
Sababu ya Sakho
Nisikilize.
katika dakika 90
ameingia Nyoni,
Sawa.
katika
usitudanganye.
Naomba
wewe hujui kitu, tulia, hujui
Sababu ya Sakho kaingia Nyoni.
nikueleweshe kwa sababu wewe sio
kitu.
Kaingia Kiombo.
mtu wa mpira.
Katoka Israeli ndo kaingia Nyoni, hujui kitu.
Kaka, naomba
Tulia, wewe siwezi kuongea na mimi. Ngoja naongea na huyu. Nisikilize. Nyinyi almost mmecheza kama dakika 20 tu katika dakika 90.
kipindi cha ngapi?
Jumla dakika 90 mmecheza dakika 20 tu.
Dakika 20, sawa, sawa.
Kwa sababu sisi tulimiliki dakika 45, nyinyi mkasazisha goli tukaenda half time.
Sawa.
Baada ya kurudi mkacheza kidogo dakika 2-3, mwalimu Mgunda akaangalia mapungufu, akaona kuna mapungufu sehemu fulani, akamwita Sakho, akaingia Habibu Haji Kyombo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kuingia Habibu Haji Kyombo tukaendelea kumiliki tena mpira.
Vipi babu?
Mpaka tunavyozungumza mpira umeisha, mkaa mnakaa nyuma, mnajidondosha, mnaomba mpira uishe.
Sawa. Sawa.
Uongo kweli?
Okay, sawa. Ni kweli.
Sasa nataka nikuulize swali.
Naam.
Nyinyi mlivyotolewa Confederation nani Champions League, mlisema kwamba sisi tusiongee sana, mnakuja kutuadabisha tarehe 23 kwamba mnakuja kutufunga.
Champion League ya. Ni kweli. Sisi leo tumefungwa, unajua?
Nisikilize, utaongea. Mlisema mnakuja kutufunga sisi leo tarehe 23.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwamba sisi tumeingia makundi, lakini nyinyi kwamba mlitolewa kwa bahati mbaya, kwa hasira zenu mmemaliza kwetu sisi.
Ni kweli.
Sasa hasira zenu mmemaliza kwa kutoa sare na sisi.
Sisi imetuuma, tumefungwa sisi leo. Yaani moja moja ya leo.
Hapana, hujanijibu swali.
Nisikilize, moja.
Hujanijibu swali langu mzee wangu.
Nasema kwamba Yanga leo kupata moja moja na huyu jamaa ambaye alidandia mtumbwi wa vibwengo ni makosa.
Hujajibu swali langu, nimekuuliza.
Simba wamedandia mtumbwi wa vibwengo.
Nisikilize.
Machonge.
Nisikilize basi, wewe usimeongea babu. Sawa.
Sasa mimi swali
Mimi ni mtu professional.
Machonge.
Simba wamecheza dakika 45 kipindi cha kwanza. Dakika 46 mimi nimepata free kick. Nimepiga kuna ya mchongo.
ya mchongo.
One free kick. Afu ile ilifungua ya magoli anaitwa Aziz nini? Aziz Ki, sawa. Ni mtu ambaye anajua hela mingi sana.
Yule alofungwa ndo Tanzania wani.
Mmoja anaelewa. Amepiga free kick ambayo haijaguswa na mchezaji yoyote wala golikipa, amejikuta tu kwamba nyavu zinacheza, ni kawaida.
Kawaida tu kwenye mpira.
Yale magoli yanafungwaga na kina Messi.
Ndo kawaida yake kufungwa hiyo.
Ushaelewa? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Simba wamedandia mtumbwi wa vibwengo. Leo sisi tumefungwa. Amini kwamba nasema kwa sababu sawa, mimi mtu wa mpira babu. Ushaelewa? Mimi mtu wa mpira, sawa.
Hata mimi mtu wa mpira.
Sasa cha kwanza nyinyi mmefeli. Hamwezi mkawa mnamfukuza kocha mzungu mnaleta Msambaa. Unajua Juma Mgunda kaletwa, ameletwa na gari inaitwa Bumbuli kwa 12,000 hapa.
Kwanza hizo unazozungumza ni dharau.
Ni sio dharau baba yangu yule Juma Mgunda ni baba yangu, nisikilize.
Nisikilize. Wewe unazungumza dharau.
Sio dharau.
Unazungumzi football. Una kebei, si ndio?
Sasa wewe leo ngoja, leo Nabi angefungwa, alikuwa anafukuzwa afukuzwe leo.
Una kebei. Nabi, mimi siwezi kujua mipango yenu.
Sasa za ndani, labda nikwambie kitu kimoja.
Mbona niuliza mipango ya mipango yenu mimi ya nini?
Labda nikwambie hizo ni za ndani. Leo matokeo ya leo, ngoja nikwambie.
Za ndani ziko wapi?
Matokeo ya leo sisi watu wa Yanga, sawa. Nabi leo hii game ilikuwa ni ngumu sana kwenye maisha yake. Alikuwa anachapa lapa.
Kwa hiyo pale mmeshinda ndio maana kabaki, si ndio?
Timu ni nzuri, nisikilize.
Kwa hiyo pale mmeshinda ndio maana kabaki.
Nani? Wapi?
Pale mlipotoa suluhu mmeshinda ndio maana fukuzwi kabaki.
Leo sisi tumefungwa.
Sasa kwa nini mbona unashinda? Kwa hiyo Nabi ataondoka?
Nielewe moja moja. Nani?
Nabi. Kwa nini kwa anasiondoka?
Hawezi kuondoka. Kwa sababu game ilikuwa ni ngumu.
Wakati umesema hii game ilikuwa ngumu hata angeondoka.
Mmoja anaelewa. Cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mtu wa kwanza ambaye naweza nikalaumu ni benchi la ufundi la Yanga kwa sababu mechi ya kwanza ya kimataifa tutakuwa tumalizane na hii mechi hapa. Huyu jamaa anakula chuma hizi tatu.
Za maneno.
Sio za maneno.
Katika kumbukumbu yako ya akili zako zilivyokaa sawa, mara ya mwisho kufunga tatu Simba mwaka gani?
Nisikilize babu. Mo Dewji. Nani?
Wewe.
Mimi mgeni, sijui wewe, labda nikuulize.
Wewe umesema sisi tulikuwa tunakufa tatu.
Nisikilize nikwambie.
Toa vitu kwa mifano. Mara ya mwisho.
Mimi naongea kifootball, sasa unataka kubishana mimi.
Sio football, ungekuwa unaongea kwa football usingesema huwezi kufungwa na Msambaa.
Mimi sijamaliza, hebu malizia basi wewe.
Umeona?
Mimi sijamaliza.
Ungekuwa unaongea kwa football usingesema yani huwezi kufungwa na Msambaa. Ni dharau kwa
Mimi sijamaliza.
Kwenye nyakati ngumu.
Mliahidi na wachezaji nao pia waliahidi kwamba mechi hii ni ya kuomba msamaha kwa mashabiki kwa kile ambacho kilitokea kwenye klabu bingwa. Ipi unadhani imewatosha mashabiki siku ya leo, na baadhi yao kwa wingi wao wamejitokeza bila kukata tamaa?
Tukiwa wa kweli haikuwa performance ambayo mashabiki pengine walijiandaa kuja kuiona. Lakini naamini na wao watakuwa wameridhika angalau kwa hii alama moja, kwa sababu tulikuwa kuna pressure kubwa sana na wachezaji ilibidi wapambane sana kuipata hii alama moja. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans kwanza kwa wingi ambao wamekuja nao leo wameprove kwamba wao Ni mashabiki wa mpira, sio mashabiki wa matukio. Pressure ambayo tulikuwa nayo tumepoteza kwenye Champions League, lakini wameitikia kwa wingi, wamekuja leo. Wanaonyesha kwamba wao sio mashabiki wa kufuata matukio, wao wanaipenda timu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo kwa hii sare ya leo naamini wameridhika, na mimi nakwambia hii ndio turning point ya Young Africans msimu huu. Baada ya mchezo huu utaiona Young Africans tofauti kabisa, kwa sababu mchezo unakwenda kutuboost zaidi kwenye kujiamini kwetu na confidence yetu kwenye michezo inayofuatia.
Tangu 2019 mlikuwa mkikutana na mtani ni sare au mfunge. Nini hasa siri ya Young Africans katika kipindi hichi cha kuanzia 2019?
Sisi tuko bora mara zote.
Simba?
Yes, sisi tuko bora. Wakati ambako sisi tunayumba kidogo, wenzetu ubora wao ukisimama ndio matokeo yanakuwa sare. Sisi tukiwa bora kwa 100% huwa anakufa vizuri tu mnyama. Lakini leo kama unavyoona walikuja wameuma meno, wamekamia, lakini uwezo ndio umeishia pale. Wamepata pointi yao moja ambayo mara zote wamepata kama 2019. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hii ndio turning point ya Young Africans msimu huu. Tumechukua mchezo wa 43 hatujapoteza wa ligi, na inshallah baada ya hapa vichapo vitaongozana na raundi ya pili hawatakuja kama walivyokuja leo, kwa sababu wote wameondoka leo wanalaumiana.
Wanasema sare imewaumiza sana, wameumia kutokana na hii sare.
Wote wanalaumiana. Simba, si ndio?
Yes.
Wameumia, lazima waumie kwa sababu wao walijiandaa kushinda leo na walidhamiria kwelikweli.
Lakini wanasema waliokamata kila mahali.
Waliuma sana meno. Walikamata kila mahali, wangezuia basi na ile bakora.
Bakora gani tena?
Yaani kulikuwa na maneno mengi sana kuelekea dabi ya leo kuhusiana na kibarua cha Nabi. Na kabla ya mchezo mashabiki waliokuwa kwenye runinga walikuwa na wasiwasi baada ya kumwona Micho jukwani pale. Vipi baada ya sare ya leo, Nabi bado kibarua kipo?
Nitakwambia kuhusu Micho. Micho amekuja kama alivyokuja Pitso Mosimane. Dabi ya Kariakoo ni kubwa sana Afrika. Makocha wengi wanavutiwa kuja, watu wengi wanavutiwa kuja kuitazama. Kwa hiyo ukimuona kocha wa taifa lingine yupo VIP kwenye mechi ya dabi, kwanza kabla ya kuconnect story yako na ajira, tambua kwamba ukubwa wa dabi yetu watu wengi wanaifuatilia na wanapenda kuja kuiona. Issue ya ajira ya Nabi, mimi ni afisa habari, hiyo issue ipo chini ya mtendaji mkuu wa Young Africans, ipo chini ya rais na kamati yake ya utendaji. Wao ndio wana nafasi nzuri ya kuisemea kuliko mimi. Kwa hiyo kwa wakati wako unaweza ukawatafuta na wakaizungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia hatima ya mtu Young Africans wakati mwenyewe nasubiri hatima yangu sha.
Tunaelekea kwenye mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. KMC ni timu ambayo imemfunga Azam FC ya mechi ya juzi, lakini ilitoa sare ya 2-2 na Simba Sports. Mnakwenda katika mchezo huo na KMC kama vile gari limewaka. Wapo nafasi ya tatu kwenye ligi, wanakimbiza hapa nyuma. Mmejiandaaje na nini ambacho pengine mnakihofia kutoka kwa KMC?
KMC ni timu nzuri nzuri sana msimu huu. Yaani pengine tutaongeza tahadhari kubwa kuliko ilivyokuwa leo kiufundi, kwa sababu wapo kwenye momentum nzuri, wana wachezaji ambao performance zao zimepanda, kina George Makanga wanafunga vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, lakini Young Africans tunahitaji hiyo michezo migumu tuweze kuprove ubora wetu. Tumemaliza pressure ya dabi, tunakwenda sasa kwenye mchezo wa ufundi dhidi ya KMC. Tunakwenda kushindana nao kwenye ufundi, na naamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa quality ambayo tuko nayo, tuna nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Ali, hatumuoni Bakari Nondo Mwamnyeto, vipi, kuna tatizo lolote kutoka kwake? Maana kuna kipindi ulizungumza kuhusiana naye kuwa hayuko sawa kwa sababu alishacheza mechi nyingi sana. Pengine leo tuambie.
Mbona hujauliza kuhusu Dennis Nkane, hujauliza kuhusu Dickson Ambundo?
Hapana, tulikuwa tukimuona kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara Bakari Nondo sababu ulimzungumzia kuhusiana na Fatiki.
Hata Makambo ulikuwa ukimuona. Yaani hivi vitu ni vitu vya mpira. Vitu vya mpira sometimes anaweza akapewa nafasi mwenzako kwa sababu ya mahitaji ya mechi, anaweza akapewa nafasi mwenzako kwa sababu ya performance anayoifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo vitu vya mpira ambavyo mchezaji anacheza huyu achezi huyu haviwezi kuwa ajenda kwa watu ambao wanaelewa mpira.